Yaani madhabahu imekuwa kama kituo cha kwenda kufanyia mambo ya kihuni. Hivi madhabahu unaanza kusema hiki ni kipaji cha kupigana ngumi. Kipaji cha kupigana ngumi kwenye Biblia toka wapi? Kwenye kibibilia unaenda kushuhudia kwamba mimi nimekuwa mpiga bondia. Nilikuwa namwangalia mkali wenu.
Ehe. Eh. Eh. Ah. I see. Eh, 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 basi.
Huyu ni mdogo wangu hapa. Sichukii kwa namna hiyo, kwa namna ya kazi zake anazopambana kama mkali wenu. Hiyo ni kazi yake ambayo iko huko, kwa sababu mimi najua mkali wenu yuko kwenye utafutaji. Kwa hiyo sina jira naye. Lakini kitendo kile cha kuchukua kitu cha kiulimwengu ambacho hakistahili madhabahuni na kukipeleka madhabahuni, hilo ndio kosa. Kosa madhabahuni kwenda kuonyesha unajua kupigana ngumi ni kosa kubwa sana. Yaani unaanza kwenda kufanya boxer pale ngumi. Mimi ni mpiganaji. Unavyoniona hivi, mimi nimecheza karate. Mimi na uwezo wa kupigana vizuri. Umeelewa vizuri. Lakini unapookoka uelewe kwamba wewe umewekwa wakfu katika vita za rohoni. Utakiwi tena kuingiza madhabahuni mambo ya mwilini, kupigana, kufanyaje. Sasa tungekuja nayo na sisi tukaanza kufanya, kwa sababu tunaelewa, si ndio? Sasa sikiliza vizuri, kwa kitendo cha nabii mkuu anaanza kukubali, hebu onyesha pale kupigana ngumi. Unaweza kupigana ngumi, kufanya hivi. Madhabahuni sio sehemu ya kuonyesha vitu kama hivyo na kuvifanyia madhabahuni vitu kama hivyo havistahili. Lazima kuwepo na utaratibu maeneo patakatifu, hata kama ilikuwa ni sehemu ya kuwavuta watu waje kwa Kristo, kuwavuta watu wa ulimwengu waje kwa Kristo, lakini lazima kuwepo na utaratibu ambao hautamkosea Mungu, kwamba tunawahitaji wakina mkali wenu waje, lakini from nowhere huwezi, hujui kwamba anakuja kufanya nini siku hiyo. Unamuita tu from nowhere, fanya hivi, anaanza kukuonyesha kufanya hivi, mara kufanya hivi, maana ni kumkosea Mungu. Ingelikuwa ni katika agano hilo la zamani vile ilivyokuwa, watu kama hao walikuwa wanauawa pale madhabahuni, unafia madhabahuni, huwezi kufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu. Kwanza ni kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, mahali pale ambapo upo unaponitazama na kunifuatilia katika bara la Ulaya, bara la Afrika. Kuna kitu ambacho ninataka ni kuelezee. Kuna jambo ambalo natamani nikuambie ambalo linaendelea kutimiza unabii katika nyakati hizi za mwisho. Sikiliza vizuri. Tukisoma katika kitabu cha Ezekieli 12 mstari wa 2, maandiko matakatifu yanazungumza hivi: wewe mtu, wewe unakaa kati ya watu waasi, wana macho lakini hawaoni, wana masikio lakini hawasikii. Narudia tena, Biblia inasema katika Ezekieli 12 mstari wa 2, inasema wewe mtu, wewe unakaa kati ya watu waasi, wana macho lakini hawaoni, wana masikio lakini hawasikii. Hebu angalia neno hili na ulilinganishe kwenye muda huu tunaoishi. Unabii huu ulinganishe kwenye majira haya tulionayo, ya kwamba watu waliopo katika nyakati hizi wana macho lakini hawaoni, Wana masikio lakini hawasikii. Yaani wamekaa katikati ya watu waasi na hawajui kana kwamba wamekaa katikati ya watu waasi. Wao wanaona kawaida tu, na hawa wanaona ni watakatifu, wanaona ni wasafiri wa kwenda mbinguni, kwamba mazingira waliokaa ni ya watu ambao wanakaliwa na watu ambao si wasafiri wa kwenda mbinguni, si watu ambao wana matumaini ya kuona uzima milele, lakini wao wanahisi kuwa hapo maeneo walipo ni maeneo sahihi kabisa ya kumngojea Yesu Kristo wa Nazareti. Angalia mambo kama haya kuhusu ulimwengu ambao ulitabiriwa katika nyakati za mwisho, ya kwamba siku za mwisho kutakuwepo na manabii wa uongo na mitume uongo, nao watafanya ishara na maajabu wapate kuwadanganya wengi. Na ndio leo tunaona kila kitu kinachoendelea kwenye ulimwengu huu. Mlipuko wa mitume na manabii wamezidi kufungua makanisa na madhehebu mbalimbali yameongezeka katika ulimwengu huu. Sasa wamekusanyika watu wengi sana ndani ya makanisa hayo. Sasa ukienda Hawajui chochote, wana macho lakini hawataona. Yaani wapo wamekaa ndani hayo makanisa madhehebu, katika madhehebu hayo wamejaa, lakini hawaoni kuwa mahala hawalipo sio mahala sahihi. Japokuwa wanaweza kuwa wanaona kwamba kuna uharibifu kwenye madhabahu, lakini ufahamu wao umepofushwa, wasiwezi kujua cha kufanya, watoke au wafanye nini. Nisikilize mtu wa Mungu. Nimepiga kelele sana juu ya manabii na mitume wa uongo katika nchi ya Tanzania kupitia masomo yangu kadha wa kadha. Hebu sikiliza nikupe mfano huu. Ukitazama sasa hivi hapa, nilikuwa namzungumzia sana sana kipindi cha nyuma huyu mhubiri anajiita Nabii Jodevi. Angalia jinsi ambavyo ile madhabahu yake anayoita ni madhabahu takatifu. Hebu ngoja nikwambie, madhabahu inapoitwa madhabahu huwa ni special kwa ajili ya Mungu, haichangamani na chochote. Madhabahu takatifu ni madhabahu iliyowekwa wakfu kwa ajili ya watu kumsikiliza Mungu, si kwa ajili ya kushea vitu vingine vya ulimwengu. Hiyo ndiyo maana ya madhabahu takatifu ya Mungu. Huwa inawekwa wakfu kwa ajili ya utakatifu peke yake, kwa ajili ya mambo matakatifu peke yake, kwa ajili ya injili peke yake. Inawekwa wakfu kwa ajili ya kupitishia sauti ya Mungu kwa wanadamu. Haihusishwi madhabahu ya Mungu takatifu kufanyiwa vitu vingine, na ndiyo maana kunako watu ambao walivitumia, wakina Mfalme Nebukadneza walitumia vyombo vitakatifu wakaenda kuvinywea sehemu nyingine tofauti na Mungu alivyokusudia. Nini kilichotokea? Mungu aliwaadhibu. Kwa hiyo madhabahu ina vitu vitakatifu. Kwa mfano, unaweza ukakuta kuna viti vya kanisani. Viti vya kanisani havipelekwi kwenye mabaa, havipelekwi kwenye masherehe, havipelekwi kwenye maukumbi sijui wapi. Vinakuwa ni viti vya kanisani, vimewekwa vitakatifu, vimewekwa wakfu kwa ajili ya patakatifu. Elewa hilo pia na kuongezea. Ndio, kuna masuala ya vyombo vya muziki havitakiwi kupelekwa mahala pengine tofauti na kanisani, hivyo vimewekwa wakfu kwa ajili ya kumtumikia Mungu, kuleta sauti kwa ajili ya watakatifu wasikilize. Vimewekwa wakfu special kwa ajili ya madhabahu hiyo. Sikiliza vizuri. Kwa hiyo lazima upate kuelewa chochote kile ambacho kiko ndani ya kanisa ni eneo takatifu, na vyote vilivyomo ndani yake vimewekwa wakfu kwa ajili ya kazi moja tu ya injili peke yake. Sasa sikiliza jambo hili. Sasa ukija kugeuza matumizi ya madhabahu ukageuza kuchanganya na vitu vingine, tayari hapo unafanya makosa makubwa mbele za Mungu. Unagombana na Mungu, unafanya magomvi na utakatifu, unakuwa uko kinyume na mambo matakatifu yaliyokusudiwa kwenye madhabahu. Na mtu anayefanya hivyo yuko kinyume na Biblia. Mtu anayefanya hivyo ametoka kinyume na Biblia. Chochote ukikileta madhabahuni cha nje, ujue kwamba hapo tayari umepanajisi madhabahuni. Wakati fulani Yesu alipokuwa duniani alikwenda akasikia ya kwamba hekalu la Yesu wanafanyia biashara. Wakati wanasikia hivyo kwamba kwenye hekalu lake la yule Yerusalemu walilokuwa wakiabudia wameenda kufanya biashara, Yesu alishikwa na hasira na akatoka mbio kuelekea kwenye ile hekalu, akafika akaanza kumwaga mwaga vitu, kufukuza mabanda, njiwa, punda, nini, na akasema, nyumba ya baba yangu ni nyumba ya sala, imewekwa wakifu peke yake, sio sehemu ya kuchanganya vitu vingine, sio sehemu ya biashara, sio sehemu ya kuweka ujasiriamali ndani ya kanisa. Angalia leo ndani ya kanisa kuna ujasiriamali.
Watu wanafanya ujasiriamali, kutengeneza sabuni, semina za mbalimbali, semina sijui za nini, semina sijui za nini za ujasiriamali ndani ya madhabahu. Ni makufuru, ni kuchafua madhabahu. Sasa hili tunapoyaona haya yanaendelea katika nyakati za mwisho, ni kutudhihirishia tunayoijua Biblia kwamba ni ishara zinazotuambia hizi madhabahu zimeachwa utupu, ni madhabahu za kishetani zinazoshirikisha mambo maovu kupaharifu patakatifu, na wote wanaoshiriki katika zile madhabahu wanajiungamanisha katika uovu ili hasira ya Mungu izidi kuchipuka zaidi ndani yao, na itakapokuja itawala wote. Hasira ya Mungu haitachagua huyu ni mchungaji, huyu ni nabii, huyu ni mshirika, alikuwa nini, hiyo itawala kwa kutokujua kwao, kwa udanganyifu walivyodanganywa. Kwa sababu ukikubali kudanganywa utakuja kuhukumiwa. Mtu wa Mungu nisikilize, nimeona hapa kwa GeorDavie. Kwa GeorDavie huyu nabii anayejiita nabii anaanza kuwashindanisha watu ngumi. Hebu fikiria jambo kama hili. Wapo wakina mkali wenu, wapo na wengine wengine wanakwenda pale, ni kama kwenda ni kwenye kakituo fulani kakufanyia mambo ya kihunihuni. Yaani madhabahu imekuwa kama kituo cha kwenda kufanyia mambo ya kihuni. Hivi madhabahu unaanza kusema hiki ni kipaji cha kupigana ngumi. Kipaji cha kupigana ngumi kwenye Biblia toka wapi? Kwenye kibibilia unaenda kushuhudia kwamba mimi nimekuwa mpiga bondia. Nilikuwa namwangalia mkali wenu.
Huyu mwingine nani? Ringo Macintosh. Hebu njooni kidogo tuwaone kwa karibu. Vijana wangu kutoka Dawa muda mrefu hao bwana. Wa muda mrefu walikuwa wanashughulika shughulika. Ringo, Mkali na Pimbi, Mr. Pimbi, Pimbi Empire. Na huyu nani huyu? Hebu najaribu kukumbuka jina, Amurapa. Zenini, hebu ongea yale maneno yako ze.
I'm a professional designer in this world. Handsome boy in this world. Shombe shombe, chotara, albino, Afrikasti, Mnyamwezi, sura ya mama, sura ya mauzo. Siku hizi watoto wazuri wanitaga na dimples. Mtu fulani hapa nimepoa kuitwa nyani ze. Call me, I'm a professional designer in this world. Handsome boy wa nabii mkuu Dr. GeorDavie.
Jamani, kanisani panapaswa kuwa mahali fun, watu wa kufurahi kwa sababu wamefunguliwa, wamewekwa huru. Hebu naomba nimsikie Mr. Pimbi kidogo. Hebu ongea bwana kidogo na wewe. Umenenepa bwana, imekuwaje ile umeongezeka?
Baraka zako baba hizo.
Hivi nasikia ulioa au ilikuwaje?
Nilioa na mchumbangu nilimleta hapa kama unakumbuka.
Nakumbuka bwana.
Kabla ya ndoa.
Kapika chakula ndio umekuwa hivi?
Ndio nimenenepa hivi baba.
Wacha bwana.
Baraka zako hizo.
Hebu tusalimie kidogo dakika moja.
Asanteni sana.
Wageukie watu kidogo.
Na wageukia.
Jamani, wageukie ni watu kidogo jamani.
Jamani. Mambo. Nabii mwenye swaga ni nani? Sijasikia. Nabii mwenye swaga ni nani? Nabii Smart. Wachawi wote fagia. Washakunaku. Sisi tunafagia tu. Asanteni sana.
Haya, mpe mkali kidogo nimsikie na yeye. Nasikia umekuwa boxer sasa hivi unapigana ngumi.
Baba, mimi kwanza nashukuru. Nashukuru sana, nimefurahi kukuona. Lakini kabla sijaongea baba, nimeingia professional boxer. Naomba nifanye kitu baba, ujue kwamba matamko yako mimi nabadilika kama kinyonga baba. Shika.
Hebu. Naomba muangalie hao wasije wakavuka hapo wakaja kunipiga ngumi. Ehe. Ehe. Eh. Eh. I see. Basi imetosha, imetosha bwana, imetosha. Kwa kweli tumeamini kwamba mlikwenda kufanya kazi.
Baba bwana. Mi unani-inspire kwa sababu ukiangalia historia yako mpaka leo na miaka 45.
Umepambana sana.
Ndio.
Mimi mchekeshaji, lakini wakati mwingine naimba. Nikaona kwa sababu lengo langu mimi baba ni kuwa tajiri namba 1 Afrika. Diamond kuwa tajiri namba 1 duniani, mimi kuwa tajiri namba 1 Afrika.
Okay.
Ndio ndoto zangu. Kwa hiyo nikasema kwenye ngumi baba kuna hela.
Kuna hela.
Nimeingia professional box baba, pambano langu la kwanza nimeshinda.
Okay.
KO raundi ya kwanza. Maisha magumu yanasababisha tuende hatutaki kuiba baba. Tunataka tufanye kazi za halali na zenye kumpendeza Mungu.
Kweli, kweli.
Lakini pia baba, kila tunapokuja hapa unavyotamkia matamko yako yanaishi ndani kwetu. Huo ni ukweli usiopingika. Kwa hiyo tunafanya hivi, kila tunachokifanya tunafanikiwa kwa sababu tuko na baba anayetembea. Lakini pia baba, nikuthibitishia mimi nilikujaga hapa, nilikuja na mke wangu.
Ndio, nakumbuka.
Ukamuona, ukamtamkia.
Ndio.
Baba, nina mtoto mzuri kabisa. Mtoto wa kiume na amezaliwa tarehe 12 mwezi wa 12 2023. Mama yake kampa jina la Jian, lakini mimi nilimpa jina la Niki. Baba, yule mtoto nikimwangalia kila siku nazidi kuamini Mungu wa Nabii Mkuu Devi anaishi. Kwa sababu ule ni mfano dhahiri, kwa sababu baba, mimi na ujana wangu wote na usanii wangu wote sikuwahi hata kusingiziwa mimba, lakini alipokuja mtoto wangu nilivyomtamkia tu na mtoto mmoja kama dawa.
Hukuwahi hata kusingiziwa mtoto
baba, kila alivyokuwa anajitahidi. Baba, kila nikijitahidi wapi, nikanambia ndugu zangu au mimi yani sijui. Lakini nilivyokuja tu baba alivyomtamkia yule mtoto. Balozi akaniambia mdogo wangu leo usilale usiku wa leo, baba kisha kutamkia. Na kweli baba, baada ya miezi kadhaa baba na mtoto, balozi anamjua mtoto wangu peke yake. Balozi akaniambia usimpost. Nikawa namtumia video process kipindi pregnant. Mpaka sasa hivi kila nikimwangalia sijui yani angepodaa ningesema hebu njoo mwanangu. Lakini baba, yote ni kwa sababu ya neema yako, ni kwa sababu Mungu wa nabii mkuu anatenda kabisa. Kwa kila ninapomuona yule mtoto naona kabisa haya hii ni mazao ya madhabahu takatifu ya Mungu Baba.
Yes, asante sana.
Kwa baba, nakupenda sana.
Asante sana. Hebu Macintosh pale Ringo nikusikie nusu dakika tu.
Asante sana. Mimi baba pia nashukuru baraka zako natembea nazo.
Naam.
Na mimi na kimo changu sasa hivi nimependwa na mwanamke mrefu, nimeoa pia. Naam.
Umependwa na mwanamke mrefu.
mrefu na Nimeoa, sikuamini hiki kimo changu kwa sababu mara kwanza kila mmoja alikuwa ananiona mtoto. Lakini nimeoa sasa. Na tena baba, kwa baraka zako sasa hivi nikipita na mke wangu mpaka anaona wivu huku nyuma, wenzio wanawake wanasema siku hizi Ringo kafanana na Jux.
Bwana, wenyewe watu wa Dar kuleni milioni milioni kila mtu hapa.
Asante sana baba, asante sana.
Mfurahi na maisha yaendelee.
Asante sana.
Mmetoka Dar wanangu.
Asante sana.
Muendelee na shughuli. Bwana na wewe bwana. Safi. Haya jamani, mnaonaje? Makofi kwao, mnaonaje jamani? Asante, shukrani.
Huyu ni mdogo wangu hapa. Sichukii kwa namna hiyo, kwa namna ya kazi zake anazopambana kama mkali wenu. Hiyo ni kazi yake ambayo iko huko, kwa sababu mimi najua mkali wenu yuko kwenye utafutaji. Kwa hiyo sina jira naye. Lakini kitendo kile cha kuchukua kitu cha kiulimwengu ambacho hakistahili madhabahuni na kukipeleka madhabahuni, hilo ndio kosa. Kosa madhabahuni kwenda kuonyesha unajua kupigana ngumi ni kosa kubwa sana. Yaani unaanza kwenda kufanya boxer pale ngumi. Mimi ni mpiganaji, unavyoniona hivi, mimi nimecheza karate, mimi na uwezo wa kupigana vizuri, umeelewa vizuri. Lakini unapookoka uelewe kwamba wewe umewekwa wakfu katika vita za rohoni. Utakiwi tena kuingiza madhabahuni mambo ya mwilini, kupigana, kufanyaje. Sasa tungekuja nayo na sisi tukaanza kufanya, kwa sababu tunaelewa, si ndio? Sasa sikiliza vizuri, kwa kitendo cha nabii mkuu anaanza kukubali. Hebu onyesha pale kupigana ngumi, unaweza kupigana ngumi, kufanya hivi. Madhabahuni sio sehemu ya kuonyesha vitu kama hivyo na kuvifanyia madhabahuni vitu kama hivyo havistahili. Lazima kuwepo na utaratibu maeneo patakatifu, hata kama ilikuwa ni sehemu ya kuwavuta watu waje kwa Kristo, kuwavuta watu wa ulimwengu waje kwa Kristo, lakini lazima kuwepo na utaratibu ambao hautamkosea Mungu, kwamba tunawahitaji wakina mkali wenu waje, lakini from nowhere huwezi, hujui kwamba anakuja kufanya nini siku hiyo, unamuita.
Tu from nowhere, fanya hivi, anaanza kukuonyesha kufanya hivi, mara kufanya hivi, maana ni kumkosea Mungu. Ingelikuwa ni katika agano hilo la zamani vile ilivyokuwa, watu kama hao walikuwa wanauawa pale madhabahuni, unafia madhabahuni, huwezi kufanya hivyo. Ile neema ya Kristo imekuja kutuficha katika mkono wa Baba yetu. Hasira ya Mungu imetulizwa. Zamani dhambi kama hizi na michezo kama hii madhabahuni patakatifu ilikuwa haipo. Nisikilize vizuri, lakini ile neema ambayo tumepewa, tusiendelee kutenda dhambi na kutenda uovu kama huu kwa makusudi, kwa kisingizio hicho. Nataka nikuambie jambo hili, katika yote ambayo nayafanya, mwisho wa siku imewekwa siku moja tu, watu watahukumiwa. Nataka nikuambie sasa, Biblia inasema watakuwa na macho lakini hawataweza kuona. Watu wanatazama kwa nabii Jodevi mkuu, wanaona vituko kama hivyo, lakini wanasema hapa ndipo penyewe. Wana macho lakini hawataona katika nyakati za mwisho. Unabii huu umetabiri na kuonyesha yote yanayoendelea kweli kabisa. Kwa Jodevi wanajaa watu kupigana ngumi madhabahuni, mara ulimbwende, umisi, mashindano ya kishetani, mashindano ya kuzimu haya, umisi wowote, sijui ulembo na nini, ni mitindo ya kiulimwengu ya kishetani kutoka kuzimu kule, mitindo ya kimashetani hii walioianzilisha huko wapi, Uingereza huko, umeelewa vizuri, miungu hii na mafashion yao ya mitindo ya kiulimwengu. Sasa imeingizwa pale kwa Jodevi na watu wanakwenda pale. Ndio maana Biblia inasema watakuwa na macho lakini hawaoni, wana masikio lakini hawatasikia. Sasa rafiki yangu, wewe unayaona haya, unaendelea kutazama vipi? Kwa nini usikimbie katika madhabahu kama hizo? Natoa wito watu wa Mungu, majira yaliyotabiriwa yamekwisha kutimia. Ni muda wa kuamka, kuchangamka, maana mfalme wa wafalme anakuja. Mimi na wewe tunatakiwa kujua tuko kwenye majira gani. Usipoyajua majira, nataka nikwambie ni kama mtu ambaye aliye gizani. Lazima tujue majira ya kwamba tuliambiwa tukiyaona haya tuchangamke, tukiona tukimeinuka tuchangamke, tuache kuendelea kujifanya sisi tumepewa neema. Unapofundisha hivi watasema we bwana, usiseme mtumishi wa Mungu, usiwaseme watumishi wa Mungu, usiseme. Sikiliza, Mungu wetu ni wa utaratibu, hata katika kumwabudu ni wa utaratibu, hata katika kumwimbia ni wa utaratibu. Lazima tujue namna ya kumwabudu na kumwimbia na kumfata kwenye madhabahu. Unajua kwa nini Musa alipokuwa jangwani, sauti inatokea, anaambiwa Musa, vua viatu vyako, eneo ulipofika ni maeneo patakatifu. Kulikuwa na mantiki kubwa sana juu ya kicho mbele za Mungu. Kulikuwa na mantiki kubwa sana. Mungu maeneo ambapo alipokuwa anataka kuongea na yeye, anapadhihirisha kuwa tayari amemkaribia Mungu, japokuwa hamuoni, anasikia sauti, lakini vua viatu vyako, eneo lipo nimeshaweka makao yangu, eneo lipo niko mimi, ni eneo takatifu ambapo natakiwa kuanza kuonyesha kicho, unatakiwa kuonyesha heshima. Mimi ni Mungu, ni Mungu ninayestahili heshima. Vua viatu vyako, eneo hilo lilopo ni eneo takatifu. Leo hii hapa eneo takatifu tumelidharau, tumelidharaulisha, hatulichukulii chochote, uzito wowote, vyovyote tunaweza kufanya, michezo yoyote, mitindo, vichekesho. Usifanye vichekesho mzaa patakatifu, ni makosa mbele za Bwana. Sasa ukiwaambia hivi watu wa ulimwengu waliochagua, yani imeshakuwa madhabahuni, kama uko kwenye sherehe, ni kama uko kwenye burudani, kama uko kwenye ukumbi wa dansi, kama uko sijui sehemu gani, yani watu hawana uoga na kwamba hapa yupo mfalme wa wafalme. Hawana hofu ya kwamba anayeabudiwa hapa ni Mungu mwenye kuogopesha, ni Mungu anayetisha, anayehitaji heshima na unyenyekevu. Watu hawana tena chochote. Lakini nizungumze hivi ninapoenda kumaliza. Bwana Yesu anaita kuchagua njia ni ipi tutaiendea. Wito huu umeitwa muda mrefu, mwenye kuchagua achague, lakini atakayeendelea kukataa na akatae. Lakini Yesu anaita watu wote waweze kumrejea yeye. Nichukue nafasi kusema nikutakie neema, nikutakie baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Chukua hatua ya kutoka katika udanganyifu. Unabii uliotabiriwa tunauona machoni kwetu umekwisha kutimia. Nikutakia neema, nikutakia baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Asante sana.